Nataka kuwaambia wananchi watukufu, msiwe na wasiwasi. Hii kura, watu wa Azimio wanasema walishinda wao, sisi hatukushinda. Tunataka kuwaambia ya kwamba hii kura tulishinda, tulishinda, tulishinda. Wao wanasema oh, kulikuwa sijui fomu zimeenda wapi, zimeenda wapi, zimeshuka, lakini kura haikatiwi au haiamuliwi na jaji wa High Court. Si kura tulisimama hapa tukapiga? Si nyinyi mlipiga hasla? Hamkumpiga Azimio. Mpiga hasla. Tumeangalia zile kura, hapa ndiyo tunaamua, sio kule kwa majaji. Ama namna gani? Majaji watafanya yale watafanya, lakini tunataka kusema sisi tulishinda hiyo kura, na wakitaka maregeleo tutaregea kwa field na tutashinda tena zaidi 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 zaidi. Wale wanafikiria hii kazi ya kutafuta kura ni mchezo, waangalie vile tulifanya. Wanafanya mkutano mmoja, manake mzee amechoka. Mzee amechoka, wao wanasukuma yeye tu. Sisi kwa hiyo siku tumefanya mikutano 6, mikutano 5. Wao wanasukuma mzee. Na hata vile wanafanya, I am telling you, ni kujustify tu wa kumsumbua sana dangerous. Wajamaa wanagawa, wanapanga, wanasema Raila lazima awe kwa ballot. Hata wakati mzee mwenyewe amesema waacha hii ndio mara ya mwisho nitampa Kalonzo, wanamsukuma lazima aingie kwa ballot. Na wanaingia kwa ballot kwa nini? Kuna mmoja anajua Raila akiwa pale mimi nitakuwa MP, Raila akiwa pale mimi nitakuwa senator, bora ile tikiti nichukue ya pale kwake. Ndivyo au sivyo? Watu wanamtumia huyu mzee vibaya. Raila akiwa pale ile tikiti ya gavana nitapata. Sio watu wanampenda yule mzee. Kuna wanasiasa wanamsumbua. Hata hii kura mliona. Mzee anafanya 2-3 meetings anachoka. Saa hii wamejua viti vyao washapata wao. Kwa hivyo hawana kazi na yeye, hata hawako kumtembea, hawamtembelei haswa. Hawako kumtembea, viti vyao washapata. Na usione ile koti ile ni drama tu, hakuna kitu. Ni drama wanafanya kujustify.